أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي يضحى حزينا.
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin خير الأنام وعلى آله وصحبه أولو الهداية الكرام. أما بعد، katika mfululizo wa kitabu chetu cha Al-Imam Al-Bukhari, kitabu cha Al-Adab Al-Mufrad tunachokisoma hapa kila Alhamisi. Leo tupo katika hadithi ya 24, babu birri alwalidaini almushrik, mlango wa kumtendea wema mzazi aliyokuwa si Muislamu. Unao nafasi ya kumtendea wema mzazi asiyokuwa Muislamu. Mzazi ni mzazi, awe atakavyokuwa, dini yoyote atakayokuwa, asiyekuwa katika dini ya Kiislamu, basi wewe hupaswi kumtendea uovu kwa sababu ya dini yake. Ni lazima wewe kwa kuwa ni Muislamu tayari Uislamu umekulazimisha umtendee wema mzazi wako. Wema ule unakuwa ni bora zaidi na unaoboresha zaidi ikiwa ni Muislamu, lakini ikiwa si Muislamu pia vile vile Uislamu umekulazimisha umtii na umsikize mzazi wako. Hadithi ya 24 ni hadithi ya Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Asema Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qal nazalat fiya arba'u ayatin min kitabillahi ta'ala. Tuyasikie haya Saad. Saad asema ziliteremka kwangu mimi aya nne katika aya za Qur'ani kumteremkia yeye Saad bin Abi Waqqas. Yani sababu ya zile aya kuteremka ni yeye Saad bin Abi Waqqas. Asema kanat ummi halafat ala alla taakula wala tashraba. Saad asema mamangu aliapa asile wala asinywe. Mamake Saad alikula kiapo, akiapa asile wala asinywe, hatta ufarika Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, mpaka mimi niachane na Muhammad. Fa anzala Allahu, Mwenyezi Mungu katika tukio hili la mamake Saad akaiteremsha aya katika Suratul Ankabut aya ya 8. Mwenyezi Mungu akamwambia Saad, wasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadak ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mamake Saad alikuwa akiitwa Himna bint Sufyan. Yumama alikataa kuislimu kwa Saad. Saad ni katika Makureish wa Makka na ni katika awail almuslimin. Saad ni katika Waislamu wa mwanzo kuislimu, mpaka wanatarehe wanasema Saad ni sabi'i sab'atin. Saad ni katika Waislamu saba wa kwanza, yeye ni katika namba saba, katika zile namba saba za mwanzo. Saad aliislimu kupitia da'wa ya Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar ni Siddiq ndiye alimsilimisha Saad bin Abi Waqas.
Kama vile alivyoislimu kupitia Abu Bakar as-Siddiq, Uthman bin Affan, Talha bin Ubaidillah, Zubair bin al-Awwam, Abdurrahman bin Auf. Hawa ni katika wale kibaru sahaba, na miongoni mwao alosilimishwa na Abu Bakar as-Siddiq ni Saad bin Abi Waqas. Saad bin Abi Waqas aliislimu lam yujawiz al-20 min umrihi, bado ni mdogo, hajafika miaka 20 katika umri wake. Katika tarehe anasema wakati Mtume yuwahama yuaenda Madina, Saadi ana umri mdogo sana, ana umri mdogo sana, bado ni mdogo. Na ndio kwa umri huu, kwa kuwa bado yuko katika riaya na ulezi wa mamake, alipokuwa ameislimu Saad bin Abi Waqas, mamake akaapa, mamake akasema, akamwambia Saad, mwanangu Saad, balaghani annaka sabata, habari zimenifikia kuwa wewe umetekwa, umeingia katika kumfuata Muhammad. Fa wallahi, mama amwambia Saad, mwanangu, na apa, la yadhilluni saqfu bait, hakuna sakafu ya nyumba itakaonifinika mimi, taketi kwenye uvaa, kwenye uwanja katikati ya jua, si jua la Mombasa la beia yetu tulionao, ukasema taketi kwenye jua utakuwa sawa. Hili ni jua la ardhi ya majabali, jua la ardhi ya Maka. Shekhe, ukiketi kwenye jua shekhe, ni kifo. Jua ambalo harara yake iko juu sana, kiasi ambacho kwamba katika sharia, katika sehemu kama hizi, wakati wa swala ya dhuhuri imeruhusiwa watu wachelewe kufanyaje? Kuiswali. Sisi hatuna jua, sisi jua letu liko katika level mzuri tu. Kuna sehemu watu kuna jua shekhe. Wale waliokwenda haji wakapata musimu wa jua la haji la Maka, basi wanajua jua la Maka liko vipi. Sasa amwambia la yadhilluni saqfa baitin, mwanangu, kwa kuwa wewe umemfuata Muhammad, basi la yadhilluni saqfa baitin, siketi kwenye kivuli cha nyumba yoyote wala cha mti yoyote, nitaketi pale uwanjani kwenye jua linipige mpaka nife. Wa inna at-ta'ama wash-sharaba alayya haram, mwanangu, na chakula na maji mimi kugusa ni haram, hatta takfura Muhammad, mpaka we mwanangu umkufuru nani? Umkufuru Muhammad. Saad akapata uzito mkubwa sana, mama ninayempenda, mama aliyenizaa. Saad akaingiwa na huzuni kwa kuwa mamangu atafanya vitendo kama hivi, mimi nitamkosa mama. Saad akakimbilia akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamtolea hii habari, akamwambia mamangu ameniambia kadha kadha kadha, wasemaje ya Rasulullah? Wakati alipomwelezea Mtume, fanazalat aya, ikateremka hii aya katika Suratul Ankabut kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie Saad. Aya ya 8 katika Suratul Ankabut, Mwenyezi Mungu asema wawasaina al-insana biwalidayhi husna, namuhusia kila mwanadamu, kila mwanadamu biwalidayhi husna, kwa wazazi wake awatendee wema. Hakuna kuangalia huyu mzazi ni kafiri ama ni namna gani. Kila anaoitwa mzazi ni mzazi, basi mtendee wema. Wa in jahadaka, Mwenyezi Mungu akaendelea katika aya, watakapokutendesha nguvu wazazi, kukulazimisha. Sasa Saadi hapa anatendeshwa nguvu na nani? Na mamake Himna. Mwenyezi Mungu awaambia wa in jahadak, watakapokutendesha nguvu wazazi wako, ala an tushrika bi ma laysa li bihi ilm, ma laysa laka bihi ilm, watakapokutendesha nguvu unishirikishe kumkufuru Muhammad, basi fala tuti'huma, hapo hakuna taa. Huwezi kumtii mzazi katika maasiya. La ta'atan bimakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, Haifai kumtii kiumbe ukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saad aambiwa katika aya hii, fala tuti' ummak, usimtii mamako katika hilo, usimkufuru Muhammad. Lakini mamako pamoja na kwamba msimamo wako ni huo, Mwenyezi Mungu akaweka wazi, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, mzazi wako kuwa karibu na yeye katika dunia, katika mambo ya dunia kwa uzuri. Wasahibuhuma fi dunya ma'ruf, hata kama yeye mzazi angekosea. Hili ni kosa kubwa, mzazi kukwambia toka katika dini ya Kiislamu ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa kuliko kosa lingine lolote utakalolifikiria, ni kosa kubwa. Akulazimisha toka katika dini, kufuru kitabu cha Qur'an, kufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, kufuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili ni kosa kubwa sana. Mzazi amekukosea, lakini pamoja na kwamba yakukosea, Mwenyezi Mungu akwambia wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kaa na yeye kwa uzuri. Saad baada ya kusomewa aya hizi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akarudi nyumbani kwenda kumfuata mamake. Farajaa ila ummiha, akarudi mpaka kwa mamake. Faqala, angalia maneno ya waliokuwa na imani. Faqala ya umma, ya umma, e mamangu mpenzi, mimi nakupenda, lakini lau kanat laka mi'ata nafs, lau ungekuwa na roho 100 mama, fakharajat nafsan nafsa, ikatoka roho baada ya roho moja, na mimi naiangalia kwa kuwa nakupenda, lakini ukawa na roho 100 na roho hizo 100 ikawa yatoka moja baada ya, pamoja na kwamba nakupenda, lakini ma taraktu dini, siachi kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma taraktu dini, siachi dini yangu. Fakuli inshiti, ukitaka kula, inshiti shrabi, ukitaka kuna, wa inshiti la taakuli wala tashrabi, ukitaka usile usinywe, lakini ujue msimamo wangu mimi ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mamake Saad, kwa kuwa naye ni mama, amjua mwanaye aliyemlea. Mama huwa amjua zaidi mtoto kuliko mtu mwingine yoyote. Mama amjua mwanangu, roho yake ikarudi, akala na akanywa na kila kitu kikaendelea kama kawaida, na Saad akamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Saad katika hadithi hii ya leo asema kwamba nimeteremshiwa aya nne. Aya ya kwanza ni hii tuliyoisoma, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Aendelea na hadithi asema, wathania, na aya ya pili niliyoteremshiwa mimi Saadi katika Qur'ani, anni kuntu akhadtu sayfan a'jabani, mimi nilichukua upanga ambao upanga yenyewe ajabani, niliupenda mno. Saad aliuchukua upanga na upanga ule akaupenda wakati wa vita vya Badri. Wakati wa vita vya Badri, vita vimeisha, masahaba wameshinda. Saad akauona upanga chini, ule upanga ulikuwa mzuri mno, akaupenda. Asema fa akhadhtuhu, nikauchukua ule upanga nikaenda nao mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa nimeupenda, asema Saad, faqultu ya Rasulullah habli hadha as-sayf, ya Rasulullah, nipe mimi huu upanga. Katika riwaya ya Imamu Muslim asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saad, dhaahu, uache. Saad kwa kuwa ameupenda ule upanga akamrejelea tena mara ya pili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya ya Imamu Muslim akamwambia, ya Rasulullah, nafilnihi, upanga nipe mimi kama hiba, kama zawadi, nipe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mara ya pili, dhaahu haithu akhadhtahu, akamuongezea maneno akamwambia regesha pale pale ulipofanyaje, ulipouchukua. Saad kwa kuwa ameupenda ule upanga akamrejelea mara ya tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nipe mimi huu upanga, nimeupenda ya Rasulullah. Kwa mara ya tatu katika riwaya au mara ya nne katika riwaya, Ikateremka aya katika Qur'ani, sura mzima inayoitwa Suratul Anfal. Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya, yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Kateremka hii aya katika Suratul Anfal. Saad asema hii aya iliteremka kwa sababu ya nani? Kwa sababu yangu mimi Saad bin Abi Waqas. Kwa kuwa Mtume alimwambia regesha, kwa sababu hii ni ghanima, na ghanima hii au ni anfal hii, na inafaa igawanywe kulingana na vile Mwenyezi Mungu atakavyotufundisha, na vile si kuchukua tu kilichoanguka, yani ikawa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni namna hiyo. Katika masala ya ghanima, na kuna sharia yake katika Uislamu, zile ghanima kuna namna yake ya kugawanywa. Na katika masala ya anfal, anfal ni mali ambayo Waislamu wameyapata pengine pasina vita, kuna namna yake pia ya kufanyaje, ya kugawanywa. Kwa hivyo si kutukua tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saad afanyeje, aregeshe, na ikateremka aya hii, aya yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillah. Tayib, wale wenye vitabu nafikiri wananifuatilia vizuri. Wathalitha, ya tatu, aya ya tatu iliyoteremka kwa Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu, asema anni maridtu fa atani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nilikuwa mgonjwa. Saad alikuwa mgonjwa, mgonjwa sana, maradhi yaliyokuwa amemthakilisha Saad wakati wa hijjatul wadaa, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Maka wakati wa hijjatul wadaa, Saad alikuwa mgonjwa sana. Asema Saad, faadani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nitaitafsiri, akanitembelea mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikia yoyote ni mgonjwa, alikuwa ni sunna kwake akenda akiwatembelea wagonjwa, muslim wa kafir, sawa sawa, ikiwa ni Muislamu na pia vile vile ikiwa nani mkafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akiwatembelea, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni dai, akiwavuta watu katika nini? Katika la ilaha illa Allah. Visa viko vingi, wasokuwa Waislamu, tarehe hadithi ziko nyingi, Mtume akiwatembelea wakati wakiwa wagonjwa. Saad bin Abi Waqas kwa kuwa ni sahaba na amekuwa maradhi yamemshika, yamemthakilisha, yamemdhoofisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamtembelea. Alipokwenda kumtembelea Saad asema, faqultu ya Rasulullah laqad balagha bi min almarad min alwaja'i ma tara, e Mtume Mwenyezi Mungu, yamenifikia mimi maradhi yamenithakilisha kwa namna unavyoniona. Umeniona ya Rasulullah hali yangu niliyo. Kuzungumza na mgonjwa ni mzuri, ukamfurahisha, akasema yale alionao, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amzungumzisha Saad. Saad amwambia Rasulullah, kad balagha bi min almarad ma tara, yamenifikia uzito wa maradhi vile unavyoona. Wa ana dhu mali, na mimi nina mali mingi ya Rasulullah. Afa atasaddaqu bi thuluthai mal wa ana dhu mali ya Rasulullah, na mimi nina mali mingi ya Rasulullah. Wa laysa li warithun illa ibnatan, na mimi sina mwenye kunirithi isipokuwa nani? Binti yangu. Na binti mmoja peke yake. Saad alikuwa na binti mmoja wakati huo peke yake. Sasa sina mwenye kunirithi na maradhi ni haya yamenifikia mimi, naona kama ni safari ya Rasulullah, nifanyeje? Afa atasaddaqu bi thuluthai mali ya Rasulullah, waonaje nitoe thuluthi ya mali yangu? Yani haya mali nitoe thuluth. Thuluth nasema ni trikota, thuluthai, thuluthi mbili, yani mali yagawanye mara tatu, mbili mafungu mawili utoe, ubakishe fungu moja. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, nigawanye mali yangu mara tatu, nitoe mafungu mawili, nibaki na fungu moja. Tuseme kama ana milioni 3, makusudio ni kwamba nina milioni 3 tuseme. Afa atasaddaqu bi thuluthai, yani nitoe milioni 2 nibaki na milioni, ndo thuluthai mali. Mtume akamwambia la, Mtume akamkatalia. Saad akaendelea akamwambia, ashatru ya Rasulullah, nitoe nusu ya mali yangu basi.
Mtume akamjibu tena akamwambia la, sitoe. Saad akamkariria tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia athuluthu, nitoe thuluthi moja badala ya thuluthi mbili, au badala ya nusu, badala nitoe thuluthi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, kisha akamwambia Saad, fathuluthu wathuluthu kathir, thuluthi mbili kutoa mali ni mingi. Innaka, hakika yako wewe Saad, antadhara alatan antadhara, innaka intadhara warathataka, hakika wewe Saad ukiwaacha warithi wako, huyo binti aliyobakia, aghniyaa, ukawaacha ni matajiri, khairun min antadharahum alatan yatakaffafuna nnas, ni bora kuliko ukawaacha maskini wakawa na wao hasa wahitajia kwa watu. Kwa hivyo usitoe mali yako yote. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saad aliposema thuluth, Mtume alinyamaza. Ni maana yake alifanyaje kule kunyamaza? Alikubali kwamba mtu katika wasia aweza kutoa thuluthi ya mali yake, na hii imepita katika Uislamu kwamba thuluthi mtu wasia haipiti zaidi ya nini? Ya thuluthi ya mali. Hili lilipatikana kwa kisa cha nani? Kwa kadhia hii ya Saadi bin Abi Waqas. Inshallah kuna ya mwisho imebakia, nayo ni ya nne, tutakuja kuieleza kesho inshallah, tuweze kumaliza hadithi yetu hii, kwa sababu tuko katika mlango huu hadithi ya 24. Kesho tuende hadithi ya 25 na hadithi ya 26. Hatuzidishi zaidi ya wakati wetu, zaidi ya dakika 25 ama zaidi ya nusu saa. Inshallah taala, Mwenyezi Mungu ja'alani Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah kama kuna sual inshallah tutaweza kusaidiana kulijibu. Naam, kesho inshallah. Kesho ni Ijumaa, nakusudia nikisema kesho nakusudia Alhamisi itakaokuja inshallah. Afwan, afwan. Naam.